Mwanadada Suzi Bale ambaye kwa siku za hivi karibuni ametokea kujipatia umaarufu mkubwa kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii ametishia kuiburuza mahakamani klabu ya Yanga kutokana na kuitumia kauli yake ya "we huogopi" kama kauli mbiu ya klabu hiyo kwa mwaka huu. Yanga wanaitumia kauli hiyo kama kauli mbiu kwa mwaka 2020 na 24 kama ilivyo kwa klabu ya Simba ambao ni watani wao wanaotumia usemi wa ubaya ubwela. Ikumbukwe kwamba mwanadada huyo Suzi Bale ndiye mwanzilishi wa kauli hiyo ya "we huogopi" ambayo amekuwa akitamba nayo kwenye mitandao ya kijamii. Katika posti yake aliyoitupia kwenye mitandao ya kijamii, Suzi ameandika kuwa Yanga wanatumia msemo wangu wa "we huogopi" bila kunilipa chochote. Nataka mnilipe pesa walau mnipoze. Nikiamua kuwafata wenyewe mtaiona Juni Julai, ameandika mwanadada huyo ambaye ni mwenye tashtiti nyingi kwenye klipu zake mbalimbali anazotupia mitandaoni. Juhudi za kupata uongozi wa juu wa klabu ya Yanga ili kuzungumzia madai hayo ya Suzi Bale bado zinaendelea, ambapo Mmaka TV inakuahidi mpenzi mtazamaji kwamba kila tutakapopata dondoo mpya kuhusiana na sakata hili tutakujulisha hatua kwa hatua. Katika hatua nyingine, klabu hiyo ya Yanga imefanikiwa kukamilisha usajili wa washambuliaji wawili kutoka ligi kuu ya China, Xi Chejing na Wu Huchen, ambao wameshasaini mkataba wa miaka mitatu kuitumikia klabu ya Yanga kwa misimu mitatu, na muda wowote wanatarajia kutangaza kwenye peji ya Dar es Salaam Yanga Africans. E bwana, basi endelea kufuatilia chaneli yako hii pendwa, ukilaiki, kukomenti, kushare pamoja na kusubscribe ikiwa kama wewe ndio mara yako ya kwanza kupitia Mmaka TV, huku tukikueleza kuwa Mmaka TV ndo habari ya mjini.